Zingine anazifanyia kazi, kwa sababu na yeye akilewa sifa, na yeye anakuwa ni kichaa mmojawapo.
Ni zoezi la uchangiaji damu likiendelea katika ofisi za shirika hilo la Msalaba Mwekundu mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Mratibu wa shirika hilo mkoani Kilimanjaro anasisitiza kuwa mahitaji ya damu salama ni jambo endelevu na hivyo jamii haipaswi kujiweka kando na harakati za kuchangia huduma hiyo muhimu.
Hali ya uchangiaji damu kwenye mkoa unaendelea vizuri, na sisi kama Red Cross moja ya shughuli zetu ni kuhamasisha jamii kushiriki katika uchangiaji damu, na si mtu achangie tu ile kwa mara ya kwanza akaacha. Tunahamasisha jamii iweze kuwa wachangiaji damu wa kudumu, na zoezi hilo ama shughuli hiyo tunaifanya kwenye vyuo vikuu na kwenye jamii. Lakini tuna idara ya vijana ambayo inahusika na uhamasishaji wa vijana kuhusu uchangiaji damu. Kwa hiyo pia idara hii inafanya kazi.
Nao baadhi ya vijana walioshiriki huduma hiyo sanjari na huduma nyingine wameeleza umuhimu wa vijana kujenga uzalendo kwa taifa lao, huku wakijielekeza kutumia nafasi zao kujiajiri katika sekta isiyo rasmi.
Tumepata kujua kwamba vijana tunakutana na changamoto mbalimbali zinazotukabili, lakini tunakuwa ni wazito kushare changamoto zetu na jamii ama na watu ambao wapo karibu na sisi, ama kwa kuhofia labda kuchekwa ama kupata aibu, especially kama swala la ubakaji, unyanyasaji wa kingono kwa vijana wengi, na vile vile pia ukatili ikiwemo kama vile mapenzi ya jinsia moja. Katika familia zetu huko nyumbani unakuta vijana wengi wanapitia na changamoto kama hizo za kunyanyasika kingono, lakini tunashindwa kuwa wazi kushare na watu. Tunakuwa tuna mawazo mengi au changamoto ya fikra nyingi zinazotufikirisha hata kupelekea kuchukua maamuzi magumu.
Sisi kama vijana tunatakiwa kujitolea. Yaani tusiwe na ile dhana kwamba tukimaliza tunatakiwa kujiajiri. Hapana. Lakini ndani ya kujitolea ndipo tunaweza tukapata namna nyingine za kuelewa na kujua namna ya tutakavyotumia elimu zetu na jitihada zetu kufanya shughuli mbalimbali.
Katika tukio hilo, shirika la Msalaba Mwekundu liliwakutanisha vijana kwa lengo la kujitambua na kuainisha vipaumbele katika maisha binafsi ya vijana. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.